Hii hapa ndiyo habari ambayo kila Mtanzania alikuwa anaingoja. Nikuombe tu usikize hii video kuanzia huu mwanzo hadi mwisho, ndiposa uweze kunielewa. Unajua, Samia Suluhu Hassan alikuwa anafikiria kuwa ameyamaliza, maana aliona kila kitu kimetulia, akafikiria kuwa ako sawa, akaona kila kitu kimetulia, akaona amewafungia Watanzania ndani wasiweze kuandamana, akafikiria kuwa hako sawa. Na kuomba unisikize, Samia ameweza kutumiwa wito aende kujitetea pale ICC. Nisikize, hii ni habari ambayo Samia hataki mtu yeyote aipate, lakini nakuomba uisikize na uipate. Uangalie hii video hadi mwisho upate kila jambo ambalo Samia anastahili kulifanya sasa hivi. Na si Samia peke yake, kuna watu zaidi ya 100 ambao sasa hivi wako hatarini, zaidi ya 100. Tuanze kwanza na Samia, maana yeye ndiye mkuu wa hao watu, yeye ndiye kiongozi wa hao watu ambao wanahitajika sasa hivi kufika pale mahakamani waweze kujitetea. Ni kipi ambacho kimefanya Samia aweze kuitwa pale ICC? Ni kuenda kujitetea kwa kosa la mauaji, hakuna lingine. Natumai kufika sasa hivi kila mtu anajua kuwa Samia ni muuaji. Kufika sasa hivi kila mtu anajua kile ambacho Samia alikitenda na anataka kukikanyagia chini na anataka kukipoteza. Lakini nikwambie, ameshindwa, imeshindikana. Ni lazima aende pale ICC ajisamlishe huko, ajitetee. Endapo atashinda sawa, lakini sioni akishinda, maana sasa hivi video zote za mauaji, watu wote ambao waliuliwa, hata kuna video nitakutengenezea baada ya hii ya mama mmoja ambaye alieleza hadi akasirai vile ambavyo mtoto wake aliuliwa akiwa ndani ya nyumba. Nitawatengenezea sasa hivi, nitawaletea hiyo video muone huyo mama vile alilia. Na ndio maana nakuhakikishia kuwa subscribe kama huja subscribe, maana sasa hivi ndio mambo imechemuka. Sasa hivi ndio mambo yanakaa mabaya na mabaya zaidi. Kwanza Samia yuko hatarini na amewekewa ulinzi asije akatoroka. Haendi mahali, ni aende akajitetee. Na ndio maana niwaambia hakuna jinsi ambavyo atajitetea, maana video zote za mauaji ziko pale ICC. Vile watu waliuliwa, watu walipigwa marisasi, wengine walikuwa wanaendewa hadi manyumbani kwao. Mtu anaendewa hadi nyumbani, anafyatuliwa risasi, anauliwa hapo hapo. Video zingine zile ambazo alituma maaskari wakapite kwa mahospitali wahakikishe kuwa hakuna mgonjwa wa maandamano ambaye anatibiwa, akiamrisha kuwa waachwe wafe. Hiyo evidence iko. Sasa hivi Samia watu wameanza kumsaliti. Yeyote yule ambaye Samia alimwambia fanya hili fanya lile, imebidi amsaliti ndio ajitetee. Nimewaambia zaidi ya watu 100 sasa hivi wanahitajika kuenda kujitetea, na hao ni wale watu ambao walishirikiana na Samia Suluhu Hassan kuwaua Watanzania. Kimewaramba sasa hivi vile tunaongea, Wote hao wanahitajika. Kama kuna yeyote yule ambaye alishirikiana kwa sehemu moja ama ingine, yeye pia ni muuaji. Yeye pia anahitajika pale mahakamani, yeye pia anahitajika pale ICC akajitetea. Ndio maana tumemwona leo hii Samia anaongea kwa upole. Samia anaongea tu, hatoi sauti tangia juzi, ametulia, anaongea kwa upole, amenyenyekea. Hey, hilo ndilo linalomkula. Acha niwaibie siri, mkimuona anaongea kwa upole, mkimuona amenyenyekea, akiongea tu kwa utulivu, nilikuwa nataka kuwaambia kuwa hii nchi yetu kwa upole. Yule si mtu wa kuongea kwa upole. Tumemjua ni mtu wa kuongea maneno makali, maneno mazito, maneno yenye kiburi. Lakini mmemwona siku hizi mbili amenyenyekea, anaongea kwa upole, anajifanya malaika. Sababu ni gani? ICC inamhitaji, na hata akinyenyekea hivyo bado hatajibu maswali, hawezi hepa. Video alizoongea akiwa mbele ya watu akisema kuwa waliokuwa maandamano si wa Tanzania zipo, na Watanzania wenyewe wamehakikisha kuwa waliouliwa ni wenzao. Haya, video za kuenda kufukia miili ya watu ambao aliua zipo. Watu walifukiwa kwenye makaburi ya kijumla, zipo zote. Na juzi juzi tuliweza kuona akitoa amri tena ile miili iende ifukuliwe, kwa sababu alikuwa ameitwa pale ICC. Akajua kuwa endapo nitaenda kujitetea na najua fika kuwa wanajua nilichokifanya, niliwaua na nikawafukia katika makaburi ya kijumla, wataenda kufukua na wataipata ile miili pale, watu wamezikwa watu 200 kwa kaburi moja. Akaamua na kuamrisha ile miili itolewe pale iende ikachomwe. Ambalo hakulijua ni kuwa hiyo yote ikiendelea, video siku akifukua ile miili na ikienda kuchoma. Na ndio maana nawaambia, wanasemanga siku za mwizi ni 40, za Samia zimefika. Na unajua siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Na ndio maana kwambia sasa hivi hakuna mtu hata mmoja ambaye anamhitaji Samia. Wamemtoroka, kila mtu ametoroka. Mtu akiulizwa anasema ukweli ni Samia kasema, maaskari wakasema ni Samia katuambia. Sasa hivi limebaki kwake, limemkuta. Anyway, tunavyoendelea kufuatilia haya, hebu nikuombe jambo moja. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel na uniwekee like kwenye hii video. Tuendelee kufuatilia, tujue kile ambacho kitampata Samia Suluhu Hassan.